Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu utakuwa salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Sasa tumerejea tena on air na natumaini tutakuwa buheri wa afya kabisa, mwana mtazamaji wa Richsports, lakini pia msikilizaji, tunakupa habari zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa habari ya leo ambayo imetufikia hapa mezani kwetu ni kuhusu issue kubwa ya kikao kizito kwelikweli cha TFF ambacho kilichokifanya makao makuu ya TFF yaliyopo Karume jijini Dar es Salaam, ambapo kama ndivyo ambavyo naiona hiyo picha, ambapo namuona Engineer Hersi, namuona Kisinda, ambapo Engineer Hersi ni rais wa timu nzima ya Yanga, lakini pia namuona hapo rais wa timu nzima ya TFF, hapa namzungumzia Wallace Karia, lakini pia na jopo lake wamefanya mazungumzo na wamezungumza vitu vingi kadha wa kadha kuhusu masuala mazima ya mchezaji. Hapa namzungumzia Kisinda, ambapo Kisinda utata ulikuwa mkubwa sana mpaka kupelekwa kesi yao kufikia katika hatua ya kupelekwa CAF, ambapo ni jambo kweli kubwa kweli kweli. Kumbuka kesi imemkabili mpaka ugomvi umekuwa mkubwa mpaka wakafikia hatua ya kupelekana CAF, basi ni jambo nimekuwa gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Mkutano hapo na picha hapa tumeinasa kupitia katika channel yetu pendwa kabisa Richsports, na ndivyo ambavyo unajionea kabisa ni kama ni kikao kizito cha TFF na Kisinda, of course kujaribu tu kuitumikia Yanga. Kabla sijakujuza habari hii imekuwaje na mkutano huu umekuwaje, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya kimchezo. Mimi ni mchezo au sio? Richsports ni chimbo pekee kabisa ya masuala mazima ya kimichezo. Mimi Richard Sanga, hakikisha kwamba umesubscribe na kushare na kulike na kucomment. Sasa tuende kazi. Sasa kumbuka mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5 dakika 59 tumeshakwisha kutamatisha issue kubwa ya usajili, ambapo moja kati ya timu ambayo imefanya usajili mzito kwelikweli hapa Tanzania, kosi kuizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa naizungumzia timu kongwe Tanzania, ambapo timu hii amechezea babake Haji Sunday Manara aka Bugatti. Hapa namzungumzia baba mtu, namzungumzia Sunday Manara aka Computer. Ni moja kati ya mchezaji ambao amefanya vizuri kwelikweli kipindi cha zamani, lakini pia kumbuka alifanikiwa kwenda kucheza katika timu za huko nje, jambo ambalo limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, na ni mchezaji pekee kucheza katika timu za huko nje. Huo ni furaha kubwa sana katika timu kupata mtu pekee wa kwanza kusafisha njia. Basi hapa namzungumzia Sunday Manara. All in all, timu hii inazungumzia Yanga, ambapo Yanga kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye akili nyingi Tanzania, Rais Mpole, anatumia maadili mema kabisa. Hapa namzungumzia Engineer Hersi ambaye ameshakwisha kumtambulisha Kisinda, ambapo Kisinda ni moja kati ya raia kutoka katika Kongo, ambapo alikuwa Kongo na kuna kipindi alikuwa anachezea katika timu ya wananchi, na kuna kipindi ndio hivyo akaenda kuchezea RS Berkane ya Morocco. Sasa ndo akaenda kuchezea huko, ndo akatokomea huko. Sasa katika masuala mazima ya usajili wakaamua wamrudishe nyumbani, kwa maana arejee nyumbani baada ya kujiunga na RS Berkane Agosti 13, 2022 akiwa sambamba na star wa Simba. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama. Ndio hivyo bana. Sasa wanategemea makubwa mengi kwa Kisinda atue katika ardhi ya Tanzania. Ameshakwisha kutua na habari zimetufikia hapa studio, na swala zima la mjadala mpaka kufikia CAF ulikuwa sio mchezo kweli kweli, ambapo CAF inaongozwa na rais hapa namzungumzia Patrick, ambapo unajua katika ukijaribu kufafanua katika masuala mazima football kwa Tanzania tunaongozwa na TFF, ambapo TFF inaongozwa na rais hapa namzungumzia Wallace Karia, lakini pia kiafrika nzima ni CAF chama chao, lakini pia kinaongozwa na rais hapa namzungumzia Patrick. Sasa gumzo kubwa zaidi kuhusu masuala mazima ya Kisinda kupata kesi nzito kweli kweli ambayo imepelekea mpaka kufikishana CAF, sio mchezo kweli kweli, ambapo uongozi wala mabosi wa Yanga wamefunga safari na kuelekea CAF na kuzungumza na uongozi wa CAF, lakini pia na mabosi wa TFF akiongozwa na rais namzungumzia Wallace Karia, na wenyewe walifunga safari kuelekea kwa CAF na kujaribu kujadili mjadala, na akiwemo hapa namzungumzia Kisinda, ambapo mjadala ukaonyesha wazi kwamba ukapitishwa kwamba Kisinda basi arudi katika timu yake ya zamani, hapa naizungumzia Yanga. Lakini pia kumbuka Alishajiunga na RS Berkane ya huko nchini Morocco. Sasa swala kubwa katika mitandao ya kijamii ni kuhusu issue kubwa ya Kisinda. Kila siku Kisinda amekuwa akizungumziwa. Sasa wameshakwisha kutamatisha mkutano wao huko CAF na wakazungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua maswali mengi sana hapa Tanzania. Sasa wakati wanarudi Tanzania wakajaribu kukitisha kikao, na kikao hicho kiliongozwa na rais, na hapa namzungumzia Wallace Karia huko na jopo lake, lakini pia bila kumsahau namzungumzia Engineer Hersi naye alikuwepo. Basi furaha imekuwa kubwa kweli kweli, ambapo kikao hicho ni kizito kweli kweli, ambapo alizungumza vitu vingi kadha wa kadha kuhusu masuala mazima ya usajili wa huyu. Hapa namzungumzia hapa Tuisila Kisinda aka TK Master kutoka Congo. Lakini pia kumbuka, gumzo zaidi ni issue kubwa ya wenyewe Yanga kusajili wachezaji 13 wakati wamepewa wachezaji wawili. Kumbuka mpaka sasa hivi Yanga wana wachezaji 13 ambao ni RC, lakini pia walitaka 12 kwa sababu Kambole atoke katika hilo listi. Kumbuka Yanga hadi sasa ina wachezaji 12 wa kigeni, Fiston Kalala 13 wa kigeni of course na Kisinda, yeah. Fiston Kalala Mayele, Yakini Bangala, Dijuma Shabani, Jesus Morocco, Digwini Dihara, Harold Haucho, Lazarus Kambole, Aziz Ki, Joyce Lomalisa, Gaeli Brigimana, Bernard Morrison, lakini pia bila kumsahau Makambo na Kisinda. Sasa Kisinda ndo 13, lakini pia alitegemea kwamba Kambole akitoka ndio hayo 12. Sasa jambo limekuwa limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Ndio hivyo, kwa sababu hivyo Yanga wanatarajia kuwa wanamtaka Joyce Morocco kumtoa kwa mkopo. Sasa haijulikani kati Joyce Morocco kumtoa kwa Jesus Morocco kumtoa kwa mkopo au Lazarus Kambole. Sasa hili swala limeonekana limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa na mitazamo mingi sana kila kukicha, kwa sababu stories zimekuwa nyingi kuhusu masuala mazima ya Kisinda. Sasa mkutano umeonekana kuwa mzito na sherehe zimekuwa kubwa sana, ambapo TFF leo kwa mara ya kwanza wamekubali kumruhusu Kisinda katika ardhi ya Tanzania, kwa maana atakuwa ni mchezaji wa kuitumikia katika timu ya mwaka 1935. Hapa nazungumzia Yanga kwa sasa hivi inaongozwa na rais mwenye akili nyingi, hapa namzungumzia Engineer Hersi. Sasa maamuzi yamekubaliwa, maamuzi ya mwisho yalikuwa yametoka kwa rais, hapa namzungumzia Wallace Karia, ambapo amekubali, kwa sababu kama ndivyo ambavyo unakiona hicho ni kikao kizito cha TFF Kisinda kuitumikia Yanga. Sasa basi tuongoje mambo makubwa, na kumbuka sasa hivi kuna issue kubwa ya ligi kuu. Nadhani nakumbuka ligi kuu bado inaendelea, ambapo jana tumeshakwisha kutamatisha mchezo kati ya Simba na KMC ambao walitoka mbili mbili, lakini pia juzi tulishakwisha kutamatisha mchezo wa Yanga na Azam ambapo napo walitoka mbili mbili. Game inaonekana imekuwa zito kweli kweli. Sasa wengi wamekuwa wakizikingia mgongo game zao, hatujui nani ataibuka kidedea. Kumbuka Yanga ndio mabingwa mara 28, lakini pia kwa Simba ni mabingwa mara 4. So tunaona kabisa Yanga imekuwa na power kubwa sana katika masuala mazima ya kimpira, ambapo kesi zimekuwa nyingi sana katika upande wa TFF, ambapo TFF makao makuu yake yapo maeneo ya Karume, ndio hivyo yakiongozwa na mwenyewe hapa namzungumzia Wallace Karia. Furaha kubwa sana kwa wadau kumtaka kumuona kwa mara ya kwanza Kisinda akiingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni furaha nzito kweli kweli na watu wataenjoy kweli kweli siku akimwona kwa mara nyingine tena kijana mwenye mbio, hapa namzungumzia Tuisila Kisinda aka TK Master akiruka katika viwanja vya Benjamin William Mkapa katika issue kubwa ya za chini chini zinasemekana wazi kwamba kumbe hapa namzungumzia kocha Nabi amtaki huyo Kisinda. Sasa hizo ni za chini chini. Tutazidi kuwa update zote kuhusu masuala mazima ya Kisinda inakuwaje. Sisi ni wana wa Richsports, tunakupa habari zote zenye ukweli na uhakika takribani 100%. Usiniache. Hii ni Richsports, subscribe kwa wingi utakuwa umetisha zaidi. Bye bye, tukutane tena muda mwingine.